Na maneno yangu ya mwisho kukwambia we kijana, kama mkeo hakutoshi, mimi nitakutosha. Umenielewa? Si una mke we? Kama hakutoshi, mimi nitakutosha. Umenifahamu? Sijui narejea Kiswahili vizuri. Mkeo ana tundu mbili tu, nadhani anashindwa kuzitumia vizuri kwa mume wake. Mi na tundu moja tu, wanaume wananiganda kama ruba. Unikome kaka, unijui. Upo unatafuta vita na mimi rafiki yangu, utavipata. Karibu. Upo, nakwambia tena, karibu. Sikujui, hunijui, unanchokonoa. Alafu mfanyaji hasemi, hufanya tu, watu vitendo wakaona. Wewe unanitishia mie nyawa, hunijui vizuri eh? Nadhani unasiketi kama umeacha, umezoea kuwachafua hao, ndo hao hao, mimi huwezi kunichafua. Haya, ndo nishakuchafua, utanifanya nini? Mimi naona kama unachelewa kuja kunifanyia hivyo unavyotaka kunifanyia. Niambie wapi ulipo, mimi nikufuate, alafu nikwambie fanya. Maana mimi najiamini, mimi sio kama hao wengine, umenielewa? Mimi sio kama hao wasenge uchwara. Mimi ninajiamini sasa kwa lolote, najiamini kwa sekta yangu, yani kwa kila kitu. Niambie wapi ulipo nikufuate, alafu nikwambie fanya. Unatafuta drama, unatafuta kujulikana mjini, unatafuta kiki, ama unatafuta kitu gani? Mimi nataka kujua unatafuta kitu gani. Ingia kwenye peji yangu halafu angalia, je, nimekuposti wapi? Kuna picha yako sehemu gani? Kuna video yako gani ambayo nimeposti? Eti nikaposti video yako mtu akitaka connection atume pesa. Ngoja nikutumie video ambazo nimeweka kwenye peji yangu uone, halafu uniambie, je, kuna video yako ama kuna picha yako? Sikujui kakaangu, hunijui bibi, tuheshimiane kwa mama Mayoi, umenielewa? Uso kama kinena cha mama yako, mama Mayoi, usinitafute, umenielewa? Alafu naona kama unaongea sana, usiongee sana. Wewe kama ni mwanamume rijali, tuonane, uonane, uoneshane na msenge. Mwanamume rijali yupoje na msenge yupoje, tuoneshane hivi vita, alafu walimwengu wajue. Naona kama vile unanichokonoa, unanitafuta, utanipata. Upo mfanyaji, narejea tena, hasemi hufanya tu, umenielewa? Sijui mfanyaji hufanya tu. Nimekaa mtoto watu siku hizi kimya, watu wanapaka natafuta, hey, siku hizi hata tusikii habari za Mau. Kwa hiyo nataka habari zangu, unataka kujulikana mjini, unataka kiki, unataka skendo, au na wewe unataka kufira, unataka kunifira eh? Ancho ukija tu na pesa yako cash money, maana yake nimefungua ATM, ukitia Mastercard lazima pesa zitoke. Nadhani watu wazima watakuwa elewa. Kwa hiyo ukiutia ubo wako pesa zitoke, maana yake ndio hiyo. Unanitafuta unanichokonoa, oh, Mauzinde kaniposti kwenye peji yake. Sio Mauzinde mimi, na sauti yako nadhani unaisikia. Sina nidhamu ya moga. Unakaa ukipublisha watu ukisema mimi nimekuposti kwenye peji yangu, napiga video zote ambazo nimeziweka, napiga screenshot video zote ambazo nimeweka kwenye peji yangu watu waone, alafu wanionyeshe hiyo sura yako, wanionyeshe hiyo sura yako au huo mkundu wako mchafu, wanionyeshe. Je, upo kwenye peji yangu au unakaa unaropokwa tu unazungumza maneno yasiokuwa na maana? Unataka kiki, unataka jina, unataka nini? Unataka vita na mie? Hebu jaribu, jaribu kama unataka vita na mie, kuliko vya Urusi na Ukraine utavipata. Haya walimwengu, nimepiga screenshot hasa video zote zilizokuwemo katika peji yangu. Hebu nionyesheni huo mkundu wake wapi ulipo hapa, au mkundu wa mama yake ama mkundu wa mkewe ama mkundu wa babake, wapi ulipo? Kuna sura yake hapo jamani, katika hizi screenshot ambazo nimepiga katika hii peji yangu, kuna sura yake hapa. Hebu nifahamisheni jamani, mbona watu wengine mnapenda kiki, mnapenda skendo, mnapenda drama, mnapenda kujulikana eh? Kumamamayo na kutukana tena kumamamayo, usitake kiki na mimi, sitaki drama na wewe. Kumamamayo uso kama mkundu wako umeka kama honi ya meli, kama unaijua vile inavolia ndo mkundu wako kumamamayo. Usitake drama na mimi, usitake skendo na mimi, sitaki uhasama na watu. Nimekaa nimetulia, sitaki maneno. Si kama siwezi, naweza, wala nidhamu ya oga sina. Nionyeshe hiyo video yako hapo kama ipo, ama kama kuna picha yako ambayo nimeposti kwa chochote nionyeshe, maana screenshot hizo hapo nimepiga kwenye peji yangu, hakuna picha yako. Tena namwambia huyu kijana anikome, anikome kama alivyolikoma chuchu la mama yake, ama akome kama alivyokoma uchi wa mama yake toka alivyotoka, anajua hatorudi tena, ndo aukome ule uchi wa mama yake. Asitafute kiki, asitafute Jina mjini, nikaja nikaambiwa mimi. Aingie kwenye TikTok yangu anionyeshe hiyo video yake ambayo mimi nimeiposti. Sitaki lawama, sitaki maneno, sitaki skendo mjini. Nimenyamaza kimya, natangaza biashara zangu. Jamani, mimi ni mpishi, natangaza mapishi yangu, sijali kutukanwa, sijali kusemwa, sijali chochote. Ukinitukana kwenye kazi yangu nitukane tu, ukisha kunitukana utanyamaza. Tumeelewana? Mimi sasa hivi nipo katika level ya kupika vyakula vya oda. Wenye mashughuli mnifike, wenye mabasde mnifike, wenye maulidi, wenye sijui sherehe sherehe zozote za Christmas, za mwaka mpya mnifike, mweke oda zenu. Sina muda wa kugombana, sina muda wa malumbano. Sasa yeye kama anataka kiki na apate hiyo kiki, anaona nguo zake hazitoki, sasa anatafuta kiki kupitia jina langu. Aingie kwenye akaunti yangu, aangalie kwenye peji yangu, je, nimeposti saa ngapi? Mambo kwa ushahidi, asikae akazua. Au anataka. Kama ananitaka aseme, mi niko free, niko bachelor, maneno ya watu, niko peke yangu. Kama anataka aseme, sio kutafuta kiki na maneno akaanza kusema oh, kanika kwenye TikTok, sijui kaniposti, sijui hivi na hivi na hivi, kanika page yake, tena kwa maneno ya kuambiwa. Maana kauli yake anasema kaambiwa, hajahakikisha mwenyewe wala hajaona, kaambiwa. Wanaotumia akaunti kwa majina yangu ni wengi kaka, narejea tena, wanaotumia akaunti kwa majina yangu ni wengi. Sasa tafuta hiyo akaunti ambayo umepostiwa, halafu ndo mfate huyo ambaye alokuposti, sio mimi. Mimi original mwenyewe sija kuposti, narejea tena, na wala huna chochote cha kunifanya, usinitishe, sitishiwi vitisho mimi. Hakuna kitisho hata kimoja ambacho sijafanyiwa utakachokitaka kukifanya wewe kikawa kigeni kwangu mimi, hakuna, sija kufanyiwa. Unapostiwa na mtu mwingine, lawama unanipa mimi. Wewe unajua, hebu andika katika Instagram jina langu, utaziona majina yatakavyotiririka. Kila mtu anajiita jina langu. Andika hilo jina ambalo umelisema hapo, jina langu, andika kwenye TikTok, utaona majina yanavyotiririka kwenye TikTok. Kila mtu anajiita jina langu. Andika hilo jina katika YouTube, utaona majina. Sasa angalia akaunti ipi ni ya kweli, akaunti ipi ni fake. Na mimi hizo akaunti zote situmii zaidi ya TikTok tu. Mimi natumia TikTok, tena TikTok yangu naingia live na watu wananiona. Kwa hiyo kama umepostiwa na mtu mwingine anayejiita mimi jina langu, dili na huyo, mimi si mgomvi wako. Tena ukome, ukome, kama hujakoma ukome. Mnifahamu? Usinitafutie matatizo, sitaki matatizo, sitaki mashaka. Naishi na watu vizuri, niko mwenye kama kijana, napambana, nafanya biashara zangu. Tumeelewa, na sina muda na mtu. Yaani humu mwangu mimi nilimohamia, sile kutoka nje sitoki. Kutokana na nini? Sitaki bugudha na mtu, sitaki maneno na mtu. Sasa wewe unaanza kukaa unaporoja maneno ya kijinga, oh, mau kaniposti kafanyaje? Sitaki. Narejea tena, sitaki, sitaki. Endelea. Lakini nakwambia tena kauli yangu ya mwisho, mfanyaji hufanya vitendo watu wakaona, sio kusema kwenye mitandao. Upo, mimi niko najiamini kwa lolote,